Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darsa zetu katika kueleza faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Qur'ani Karim. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelezane mambo muhimu ambayo yanapatikana katika Suratul Qalam au Suratul Nun. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhatani alayatani liizalati alhasadi walhifdhi min an-nadhra taktubani ba'da albasmalati 25 marra fi qa'idan fa in hamilahu la tusibu aynin ainin wala hasadin hasidi, muttafaqun alayhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatani alayatani, aya hizi mbili katika Suratul Qalam. Aya ngapi? Anasema wa in yakadu alladhina kafaru ila akhir sura. Wa in yakadu alladhina kafaru, kuanzia aya hii mpaka mwisho wa Suratul Qalam. Basi Mtume anasema aya hizi mbili liizalati alhasadi walhifdhi, aya hizi mbili zinaondosha hasadi na pia utapata hifdhi, kinga na ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya mbili hizi zipo katika Suratul Qalam. Suratul Qalam hii ni aya ya 51 na aya ya 52. Inasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Suratul Qalam aya ya 51 na aya ya 52. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatani alayatani, aya mbili hizi nilizozisoma katika Suratul Qalam aya ya 51 na aya ya 52. Aya mbili hizi Mtume anasema liizalatul hasadi, zinaondosha hasadi, wal hifdhi, na pia zinakupa hifdhi, ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukizisoma aya hizi mbili. Sasa vipi utaondosha hasadi? Vipi utapata ulinzi wa Allah kupitia aya hizi mbili katika Suratul Qalam? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema taktubani ba'da albasmalati 15 marra, yani aya hizi mbili utaziandika kwenye karatasi baada ya kuandika bismillah mara 25. Yani kwamba unachukua karatasi kisha unaandika bismillahir rahmanir rahim mara 25 kwenye karatasi ile. Ukishaandika mara 25 kwenye karatasi ile, halafu ndipo unaziandika hizi aya mbili ambazo nimezisoma hapa chini ya zile bismillah mara 25. Ina maana karatasi yako kuwa na bismillah mara 25, halafu chini yake ndipo zinafuata hizi aya mbili unaziandika kwenye karatasi kwa peni au zafarani. Kwa karatasi yako itakuwa na bismillah 25, chini yake unaziandika hizi aya mbili tu kwenye karatasi ile. Kisha Mtume anasema utakapokichukua ile karatasi ukaibeba, yani ukaitia mfukoni mwako, basi kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasidi yoyote hawezi kukudhuru, mtu yoyote mbaya hawezi kukudhuru utakapokuwa karatasi ile umetia ndani ya mfuko wako. Lakini sio hilo tu, ukiona tabu kutia ndani ya mfuko wako, unaweza kuibandika katika nyumba yako, ima katika mlango wako wa ndani au mlango wako wa nje. Ukiingia tu pale ndani, basi unaweza kuibandika karatasi ile katika mlango wako. Mahasidi yoyote, mtu mbaya yoyote hatoweza kukudhuru, na nyumbani kwako hatoweza kufanya jambo lolote baya. Ukiziandika aya mbili hizi katika karatasi yako, Baada ya kumaliza kuandika bismillah mara 25, kisha andika chini yake hizi aya mbili katika Suratul Qalam. Kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hasidi yote hatakudhuru, na hata kama ushahusudiwa, basi hizi aya ziandike kwenye karatasi, halafu kaa nazo mfukoni, au zitie kwenye maji, kisha yale maji kunywa, mengine jipake. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama umehusudiwa kupitia yale maji, basi husda ile yote itaondoka kwa kudra zake na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo maneno aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikose kufuatilia darasa hizi, usiache kusubscribe. Hapo chini kuna maandishi mekundu ya bonyeze, ili darasa zinazokuja na wewe uwe wa kwanza kuzipata. Ukifanya hivyo, inshallah khairi utapata kuwasaidia hata wengine ambao wenye matatizo ya husda wamehusudiwa. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie khairi, tukutane katika pati inayokuja ili tuwe ni watu wenye kupata faida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.